Mimi ninavyomtambua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya kwanza, ni kiongozi aliyesaidia nchi yangu kupata uhuru. Alipoingia madarakani aliongoza nchi yangu kwa miaka 24, lakini hakujilimbikizia mali. Alikuwa ni rais mpenda maendeleo, alikuwa mpenda maendeleo. Hivyo basi na washauri viongozi wote walioko madarakani wajaribu kumuiga Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, watoke madarakani kwa hiari yao kama Mwalimu alivyotoka.
Kwa mimi ninavyoweza labda kukumbuka au kufuatilia historia yake kwamba alikuwa ni mchapakazi, mpenda maendeleo, alipenda kuunganisha watu katika amani, hakupenda mambo ya vurugu ndani ya taifa, alipenda kuwaasa watu. Hakuwa mbaguzi wa rangi, dini wala kabila. Alikuwa ni mjasiriamali, alikuwa anapenda watu wafanye kazi, watu waungane na waweze kulijenga taifa lake. Kwa maoni yangu mimi, nilipenda viongozi walioweza kuliongoza taifa hili kuanzia Rais Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete, hayati Magufuli mpaka sasa mama yetu Samia Suluhu. Nilipenda aweze kupata changamoto na maoni ya viongozi ambao wameshamtangulia ili tuungane kulijenga taifa letu na aweze kusikiliza kero zetu, ziwe mbaya ziwe nzuri, maana sisi ni wamoja katika hili taifa.
Wetu, mpendwa wetu, rais wa kwanza Tanzania. Yaani tungelikuwa tuko mbali sana, kwa sababu alikuwa ni mchapakazi, ni baba mwenye upendo, baba mwenye huruma, baba mwenye kutambua familia yake ya kwake na sio ya kwake na nchi jirani. Natambua sana uwepo wake kwetu sisi, na ambapo alipotuacha hapa, huyu baba ametuacha njia panda sana. Hatukutegemea kuwa Tanzania itakuwa kama iliyopo sasa hivi kama ingelikuwa yupo hai, kwa sababu alikuwa na mambo mazuri, alikuwa anahusia sana wa kutushauri sisi, kutoa sehemu nyingine kutuweka sehemu aliyohitaji yeye na kutupa maelekezo.
Kwa sasa ninachokiona kuanzia uongozi uliokuwepo Dr. John Pombe Joseph Magufuli marehemu aliyotangulia, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wamependa sana kusimamia misingi na taratibu ambazo Mwalimu alikuwa akizianzisha. Kwanza, wakati tunapata uhuru, Mwalimu Nyerere alitaka Tanzania yetu makao makuu ya nchi yawe Dodoma. Ni viongozi tulionao wamesimamia hilo kwa miaka mingi iliyopita, na mpaka sasa makao makuu ya nchi yako Dodoma. Na vitu vikubwa vilivyokuwepo, kwa mfano mkoa wa Mara alianzisha Mwalimu Nyerere miaka ya 70, hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo kwa sasa hawa viongozi waliopo katika mkoa wetu wa Mara wamehakikisha wameisimamia na sasa inaendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi naona kabisa viongozi waliopo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wenzake wanaomsaidia, wanafata kabisa nyayo za Mwalimu Nyerere baba wa taifa, kwa sababu vitu vyote alivyokuwa ameviasisi na kuvianzisha kwa sasa vinaendelea na kwa kasi vinakwenda. Kwa mimi naona viongozi wetu wako vizuri na wanaendelea vizuri, na mifano mikubwa ni ile miradi yote aliyoianzisha baba wa taifa miaka hiyo ya 70 na sasa tunaiona inaendelea. Kwa hiyo viongozi wetu wako vizuri na wanafuata nyayo, wanatembelea pale Mwalimu Nyerere alipokuwa anapenda na alipokuwa anaendelea kufanyia kazi.
Cha kwanza, Mwalimu Nyerere alikuwa ni mzalendo. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mzalendo. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mkataa rushwa. Mwalimu Nyerere alikuwa ni hakukubaliana na ukabila wa aina yoyote. Sasa basi, kwa maana hiyo, mimi ninaomba hata hawa viongozi waliopo wajaribu kufata mienendo ya Mwalimu Nyerere. Miaka 100 ya Mwalimu Nyerere kwa historia tunavyopata kwa wazazi wetu, Mwalimu Nyerere watu waliishi katika maisha ya furaha sana.